Kutoka Dar es Salaam Tanzania mpaka jijini Mbeya ni safari moja tu ya kumletea gari aina ya Toyota IST mshindi wetu.
Kwanza nilikuwa siamini, ila hadi chuma nimekiona, najua ni 100% mali ni yangu. Na washauri waendelee kutumia PMBet, maana ni uhakika, sio matapeli, odds kubwa, kila kitu yani.
Nafasi ni nyepesi tu, huenda wewe ukawa mshindi unayefuata wa gari aina ya Toyota IST kwenye promotion ya Super Royal Sports ya PMBet.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa PMTV? Mimi naitwa Nick Tozi, jirani yako, nikupe shout out nyingi sana wewe ambaye umekwisha kusubscribe hapo chini. Umetisha sana, lakini pia kama bado hauja subscribe sasa ili wa kwanza kupata stori zote ambazo tunasogezea karibu. Nadhani wengi mnafahamu kuna mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na pale ambapo mambo yakitokea aidha yawe mazuri lakini pia ya kujifunza, waga tunakuja kumtafuta ama tunamfuata mama yetu Mama Love Kungwi, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akisupport sana, akitoa elimu sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. So leo niko naye hapa, nitazungumza naye mengi sana kuhusiana na yale ambayo yanaendelea. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe hapo chini kama bado haujasubscribe. Mama Love Kungwi, kama ambavyo unaweza kumtazama, mashallah, kupendeza ni kawaida yake. Mama, heshima yako.
Marahaba.
Wema.
Ah, kwema, nimewamisi.
We.
Wambea wenzangu.
Mama, unazidi kadri siku ambavyo tunazidi kuja ndo unazidi kudamshi.
Ala, kumbe mi naona nipo tu kawaida tu. Kweli kabisa.
Ndo tunakuona.
Aha, vizuri, bora hivyo mnione hivyo.
Tukiondokaga wanasema mama kila siku anapendeza.
Labda nguo tu hizo nabadilisha badilisha kila siku.
Okay, sawa. Kuna mengi sana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na ningependa nianze na hili ambalo nilikutana nalo jana, nadhani linatembea sana, ni kuhusiana na watu kumwokota mtoto Kinondoni. Kuna mtu alimtupa mtoto wake Kinondoni. Sasa ningependa nisikie neno lako kama mzazi, lakini pia kwa hao ambao wanawatelekeza watoto mpaka unajua mpaka nafika level ya mzazi kumtupa mtoto, nadhani kuna mengi sana amekutana nayo. Kama mzazi pia ningependa nisikie neno lolote kutoka kwako.
Kwa kweli hata kama binti mfano uwe na maisha magumu, umebeba mimba miezi 9, alafu unakwenda kumtupa mtoto wako. Kuna kipindi fulani mimi wakati niko msichana mwari, nilikwenda Tanga, nikafikia Usagara nakumbuka. Basi ilitokea hivyo hivyo, mtoto alitupwa, mtoto wa Kihindi. Mtoto alikuwa mzuri kweli kweli. Niliomba nipewe, nimchukue nimlee, na mimi nikiwa niko binti nilikuwa miaka 18 kama hivi. Lakini hapo hapo watu walinikatalia kumchukua. Kwa sababu gani? Waliniona pia mimi bado mtoto, eti siwezi kumlea yule mtoto. Na nadhani ningemlea vizuri sana, kwa sababu ilinijia mimi mwanamke, pengine ni uko mbele nisingepata mtoto. Sasa yeye mwanamke amebeba mimba miezi 9, alafu unamtupa mtoto wako. Ndio wale baadaye wanaingia kwenye maredio, kwenye ma TV, namtafuta mtoto wangu, nime miaka 30 sijakutana naye, nilimtupa kwa bahati mbaya, maisha yalikuwa magumu sana. Unajichuria. Na kusema kweli haifai, haipendezi. Na tuje kuwa, kwa nini ulifanya hicho kitendo? Ulitegemea utavuna mchele? Wewe ushafanya hicho kitendo, ulitegemea nini? Lazima utabeba mimba, labda uwe mayai ushalia chipsi, lakini kama mayai yako mazima utabeba mimba. Kwa kweli hawa watoto wa kike wanaowatupa watoto sio haki. Ndio maana nchi za Arabuni ukibeba mimba bwana, kama mtu umebeba mimba nje ya ndoa, uzae awe jela inakuhusu. Kwa wenzetu kule uzai, ndio maana kule watu wakibeba mimba, mfano wamebeba mimba za zinaa, wanakuja kuzalia huku, wanaacha watoto wao huku kwa ndugu zao. Kwa sababu gani? Kule marufuku kabisa. Yaani wewe mimba umebeba kwenye ndoa, ndio maana kule zinaa zinakuwa za kifichoficho sana. Lakini huku zinaa za dhahiri, ndio maana watu wanapelekea kufanya hivyo. Lakini pia huruma hakuna tena. Wanawake, yani mwanamke unabeba mimba, unamzaa mtoto halafu unakwenda kumtupa. Vile ulivyo ule uchungu wote ulokuuma, ukatoa mtoto, hujajifikiria. Inaumiza sana. Sema kweli hichi kitendo cha kikatili, na kama akipatikana huyo mama afungwe tu. Afungwe. Na wengine wanawatupa kwenye mapipa ya taka, wengine wanawatupa misituni, wanaliwa watoto na mafisi nini. Sasa hiyo huruma iko wapi? Na leo hii Mwenyezi Mungu atakusamehe kiasi gani? Utaomba toba ya aina gani?
Yule mtoto kule roho pengine ishatoka. Je, huyo mtoto kapona? Lakini
Of course, mtoto amepona na amemwokota na ni mzuri mashallah.
maskini.
Peka zuri tu.
La haula wala quwata. Kusema kweli hawa wanawake ambao wanafanya hayo, sijui niseme wenda azimu, hata maisha ya kupige vipi. Bwana ng'ombe huwa anatembea na nundu yake daima. Daima yani mzazi, mimi sijawahi kuwatupa watoto wangu, niseme ukweli hasa. Mimi watoto wangu yani nawapenda mpaka leo watu wazima, lakini nawaona kama mayai. Kwa sababu gani? Nakumbuka jinsi gani nimewalea, nimepata tabu nao vipi, na wakipata tabu wao mimi ndo naipata tabu zaidi yani. Najisikia dhiki zaidi, mtoto wangu akiumia mimi nimeumia zaidi. Wakikosa kitu, kama vile mfano mtoto ananilalamikia, sio watoto ni watu wazima wa kwangu, lakini naona bado ni watoto kwa sababu nimepata nao tabu. Je, yeye mtoto wake mchanga akija kukosa mtoto atasema nini? Kwa sababu ile ni laana tayari anabeba kwenye mwili wake, na laana ile inakwenda kizazi na kizazi. Mfano atakwenda kuzaa, basi hata huo uzazi wake utafanya mambo kama haya. Kwa hiyo tujitengenezee mambo mema duniani. Unapomfanyia mtoto wako jema, japokuwa hata kama tuseme ndio mtoto ambaye hakuwa na baba, kwa sababu mtoto umekabeba mimba tu, na pengine alitembea na wanaume wengi, hajui nani aliyempa mimba. Hilo linakuwa tatizo pia. Kwa hiyo utamsingizia huyu, utamsingizia yule. Siku hizi kuna DNA. Wanapima watu. Sasa utawapelekea mfano umetembea na wanaume 6, hamjui mmoja wapo yupi. Lakini hata kama bado tunarudi pale pale, utu, ubinadamu, huruma na kumuogopa Mwenyezi Mungu. Unalea kiumbe chako tu.
Sawa, nikibaki kwa watoto hapo hapo, ikitokea mume na mke wameachana na mna mtoto mfano mmoja, baba akaenda akaishi kivyake, mama anaishi kivyake, yupi anatakiwa? Mfano mimi baba nikimtaka mtoto, natakiwa mimi ndo nimpigie simu mama mtoto wangu kwamba namtaka leo nione mtoto, ama natakiwa kumtumia mtu ambaye anaishi naye, mfano kama na mwanamke mwingine, yeye ndo ampigie mama mtoto wangu kwamba bwana niki mtu naamini baba mtoto anataka kumuona mwanae. Yupi haki iko wapi?
Hilo ni wazazi wenyewe, mnapigiana simu, namtaka mtoto nimuone, mmekubaliana. Kwa sababu kwa mfano wewe ulikuwa una mke na ulizaa na mtu mwingine. Kwa hiyo mimi siwezi nikampigia yule mke wako, nitakupigia wewe ambaye umezaa na mimi. Mimi namtaka mtoto. Sasa yule hawezi kuingilia, siwezi mimi kumwambia yeye kwa sababu sio yeye nilozaa naye. Nitakwambia wewe, na hapo hapo nikwambie kuna kuja ugomvi wa namna hiyo. Kwa mfano mimi nimeolewa, nimeachana na baba watoto wangu na watoto wangu mfano ndio watake kitu kwa baba yao na wana mama wa kambu. Yule mama shetani jini atawazuia, atamzuia yule baba asizungumze na wanawe, atazungumza. Yani dunia ya hivi sasa hivi wanawake tumekuwa makatili sana. Mi kusema kweli roho hiyo sina. Roho hiyo ya kufanya hivyo sina kusema kweli. Atazungumza naye tu hata kisirisiri mwanawe atazungumza naye, lakini mimi nimzuie eti usizungumze naye, usifanye hivi, haiwezekani. Kwa nini? Ile ni damu yake bwana. Vyovyote ile ni damu yake. Na sisi wanawake wengi tunapenda kama ukikuta mwanamme ana watoto wake, kujifanya wewe ndio unamjua sana huyo mume kuliko hata watoto wake, kuliko hata yule mama watoto wake ambaye amezaa naye. Tunaipenda kujimwamba fai maneno ya Kikwete. Na wakati umemkuta mwenzio amezaa naye na ulikuwa hujui, pengine alikuwa hana lolote wala chochote, lakini mwenzio alikaa naye, alifurahi naye, alizaa watoto naye, walilea kwa tabu. Kwa hiyo heshimu na yule ambaye amepita huko nyuma. Tuheshimiane yani, tuheshimiane. Tupeane heshima.
Okay. Nimekuuliza hilo kwa sababu ya kile ambacho kimetokea kati ya Mose Iyobo na mama mtoto wake Aunty Ezekiel. Mose anasema kuwa simu akipiga yeye hazipokelewi, kwa hiyo anamtumia Mashalapo ambaye anadate naye kumpigia mama, naamini mzazi mwenzake ndo apate mtoto apate kumuona. Ndio maana nikakuuliza imekaa vizuri hiyo.
Haijakaa vizuri.
Auntie anakosea.
Anti anakosea kwa sababu yule ndo alozaa naye, yeye hajazaa na Masha. Alozaa naye ni Moze. Kwa hiyo wapigiane simu wazungumze. Leo namtaka mtoto, haya. Kesho hivi, yani hivyo wao ndio wazazi. Na hata mtoto makuzi yake atakuwa mema, ataona kumbe baba na mama hawana bifu.
Wanazungumza, inakuja, unajua akili ya mtoto inakaa sawa kwa kuona baba na mama pia wanazungumza. Lakini we mama uendi ukamtafute mwanamke wa ex wako. Ah, no way. Nadili na yule yule. Nadili na baba wa watoto wangu, nakupigia live kabisa. Utapokea au sivyo nakufata kwako. Huyu mtoto wako ana 1, 2, 3. Lakini kama sina shida na wewe basi. Lakini kama nina shida na wewe kwa ajili ya watoto, wallahi lazima nakufata. Ex wangu popote ulipo, kama na shida ya watoto wangu, na shida ya kweli kweli, nakufata hata uwe chini ya mvungu nakufata. Okay. Nimezaa na wewe. Kwani nimezaa na panya mimi? Nizaa na godoro? Nimezaa na wewe, kwa hiyo wallahi lazima, yani wewe ex popote, yani nikiwa na shida na wewe na tatizo, nakufuata pale chini ya mvungu. Sijali wewe ponjoro wala nani, mimi nakufuata. Kwa sababu nadili na yule, ile ndio damu yake. Na vile tunavyofanya tunawafanya watoto kuwabana eti wakae kwetu tu, wakae kwetu, mwisho wa siku mtoto anakuwa hana mapenzi na baba yake. Hana. Anamuona baba mbaya. Na sisi wamama mara nyingi tunapenda kuwapaka watoto siagi, yani tunapaka siagi, Blue Band jam. Oh, babako yuko hivi, yuko vile, yuko hivi, alinitesa, alinifanya hivi. Alikutesa wewe, hajatesa watoto wake. Kwa hiyo msiingize haya mambo haya. Niseme kweli wanawake wenzangu, unapokuwa na watoto wako, mmeshaachana na ex wako, kuna vitu fulani kweli mlitendeana vibaya, lakini usipelekee mtoto akamchukia mzazi wake. Mwambie tu mpende baba yako, yani muhimize. Wewe chuki zako bado kaa nazo vile vile, kama mimi. Mimi chuki zangu mpaka kesho kiyama, hivyo hivyo. Lakini watoto nawaambia baba yenu mtafuteni, akiumwa nendeni, japo kwa yeye hasemi anaumwa, tunasikia tu mpaka anaanguka chooni sijui wapi, tunasikia tu kwa watu, lakini watoto wake hawaambii. Kwa hiyo ni kosa kwanza, leo na kesho umekufa peke yako, yani kama huna ndugu, kama huna watoto kweli inawezekana. Ukiwa na watoto unawashirikisha kila kitu chako, kwa sababu kuna leo na kesho, kuna Mwenyezi Mungu apishie mbali, kuna kupata stroke, mkeo atakuuguza we, niache we. Halafu wanawake sisi wa siku hizi roho zetu zilivyo kavu, wallahi hakuuguzi. Ndio kwanza anatafuta, anachana nywele, anatia rollers, anatia bleach, anatia nini, yule katoka, we anakuacha hapo hivyo.
Ushauri kwao, kwa sababu sasa hivi wamefikia level mbaya sana, wanatukanana kwenye mitandao, matusi yale yenyewe yenyewe. Anti anatukana hivi, lakini pia Moze anajibu, na kuna moja kitu alikizungumza anti kwamba hata chumba cha shilingi 50,000 sasa hivi kinakushinda. Moze akaja akajibu akasema, kwa namna ambavyo alijibu yeye na mnukuu kwamba mtu ambaye alikuwa ana date naye ex kabla ya Moze aliwahi kumwambia atafute chumba cha 50,000 alafu wakawa anahifadhi madawa na vitu kama hivyo. Alizungumza hivyo yeye. Kwa hiyo Moze akawa anamjibu, yani kwa namna ambavyo inaonyesha ni kwamba Moze Iyobo hajiwezi kwa chochote na hata kumjali mtoto wake hamjali. Ndivyo ambavyo anatuonyesha kwenye mitandao. Kama mama, ushauri wako ni upi?
Kwa kweli mkisha kuzaa mnatakiwa mstiriane, kwa sababu mlikuwa mmejifunika shuka moja, mlilala kitanda kimoja, mlipokuwa mnafanya yale mapenzi yenu mlikuwa mnaambiana yani, bebi yako tamu we, bebi we nini, bebi nipe yote, bebi, yani yote yale mnasahau kweli. Bebi we peke yako, hii yako peke yako, nitakuandikia mpaka na urithi. Leo kweli mnatoleana mpaka vya sirini. Kweli haiwezekani. Haiwezekani. Tukumbuke hakuna mbaya moja kwa moja. Hakuna mwanamume mbaya moja kwa moja, hayupo, hajawahi kutokea mwanamume mbaya, lakini ana uzuri wake. Wakumbuke yale mema wakati walivyokuwa pamoja, wakumbuke, na mpaka wamepata mtoto, basi ujue kulikuwa kuna mema mengi sana. Hayo mabaya yanatokea ni matokeo tu, ni mapito, lakini mazuri yalikuwepo. Wafute haya mambo kutukanana tena kwenye mitandao, alafu anti ana watoto sasa hivi ana mtu mwingine, hii haileti picha nzuri, kashakuwa mkubwa, watoto, yule binti sasa hivi mkubwa, anaona, anasikia. Alafu jambo baya zaidi siku hizi mashule. Mimi wajukuu wangu wanasoma nadhani alfa kama hivi wanasoma. Mmoja huyo mi sijui kama anajua kama mimi naitwa Kungwi, sijui. Siku hiyo mwalimu wake sijui alimfanya kitu gani, akamwambia nitamwambia bibi yangu akuchambe. Akamuuliza bibi yako nani? Si Mama Love Kungwi. Anaitwa Mama Love Kungwi, nitamwambia bibi yangu akuchambe. Kwa hiyo sasa hivi watoto wanaambizana.
Huko wanasikia huyu mtu fulani fulani. Kwa hiyo sio kitu kizuri kusema kweli. Sio kitu kizuri kabisa. Kama wao wazazi warekebishe hizi matatizo yao, yani waliokuwa nayo. Na kwanza wanagombea kitu gani? Kitu gani? Hebu niambie sababu nini?
Matumizi, baba atoe hela ya matumizi.
Asa Moze anakosea. Yule binti yake lazima atoe matumizi. Tuseme yeye madensi yote yeye na katika viuno vya bure kule. Hapati hela hizo kweli? Kunengua kote bure bure kweli? Ma break dance anayatoa. Hapati hela kweli kwa mondi mondi kule? Haiwezekani, anapata. Saa nyingine ubahili. Ubahili tu. Basi na yeye ajitutumue, ajioneshe kwa yeye baba. Pale sasa hivi kachambwa vile, yeye aoneshe kwa yeye jabari, atoe milioni 6 sasa hivi. Ampe, ampige nazo za uso, mwambie hizo hapo matumizi ya wiki moja tu ya mtoto wangu. Ajikakamue, ajioneshe yeye, ajimwambafai, ajioneshe yeye mwanamme. Pale ndio anti atamheshimu. Heshima, heshima pesa bwana. Shikamoo makelele.
Usiniambie.
Heshima pesa.
Haya maneno yote matusi ni kwa sababu hana pesa.
Ni kwa sababu ndio hatoi, sio hana. Kuwa nayo anayo, lakini hatoi. Nadhani kaona labda Kusah anayo, kwa hiyo atamhudumia mke na mtoto wako pia. Hapana. Yule kweli anaweza kumhudumia kwa sababu ni wa kwake, wa mkewe ni wa kwake, lakini yeye kama baba angeonesha mfano, hata mapenzi ya mtoto yatazidi, ataona babangu kila wiki analeta au kila mwezi ananiletea, anapata raha, anapata furaha, anajiona babangu ananithamini. Lakini anaposikia mama analalamika kila siku, babako hatoi pesa, babako hatoi pesa, sio kitu kizuri.